Sana.
Tua.
Karibu sana Ngerai, karibu sana.
Asante.
Ye.
Asante. Na tumefurahi. Asante.
Sasa ile neno mnataka kufanya, mtafanya mko ruhusa jambo yote.
Hii ni yako. Asante sana. Asante. Asante sana.
Furahi sana.
Kika hivyo. Bas. Na tukasema hii sikatwe stima.
Ubarikiwe dada yangu. Naomba tujue.
Hawa datos
Watu na ndo
wamefanya nisikule mbuzi.
kabisa.
Iko na moshi. They're very good. Hapa maisha imekuwa ngumu.
Haya. Karibu hapa.
Thank you.
Jeni mheshimiwa.
Jambo nzuri sana. Asante.
Karibu karibu.
Habari zenu?
Vijana, jeni pande hii tafadhali. Nitachukua fursa hii kuweza kuwakaribisha chetu cha Mbegi na wetu huu wa Mbegi, na wasalimu nyote, hamjambo. Kirasmi pamoja na timu yake, ili tuweze katika mji huu wetu wa Mbegi, na ili tuweze kuwatambua na muweze kuwa karibu sana. Kiongozi wa youth ambaye ako hapa, mama hapa salimu. Asante sana. Tuko na kijana mwingine hapa, Mary hapa naye pia, wengine wanamjua.
Lakini mkikaa tu mtaform kikundi na haiwasaidii. Go to my office, Uwezo ako hapa, fanya hivi. Aonyeshe chairman wa Uwezo next.
Wasichana hapa wako na maisha ya uchochole sana, wengine hata pads kupata ni ngumu. Tunaomba sana madam, utuangalie sana. Wasichana wadogo wengine tu wanaenda hapa kutafuta mahindi, wanaenda wanadanganywa hapo pia. Hiyo tungetaka sana iangaziwe, maana kama mimi ni young mothers, niko na tusichana tudogo. Kwa upande wangu mimi naweza angalia, lakini wengine unaona kabisa si kutaka, wako na mashida mbalimbali.
Already Mungu ametufavor corona. Mimi last 2 weeks ago niliuliza hata bunge tupewe breakdown ya hizi pesa, sababu hapa hatujaona mask za serikali, ama nyinyi mmeziona? Hatujaona hata hizo vitu ambazo zinatumiwa za kuzunguka, even for our community health workers hawajapata protective gear. Tumeuliza tupewe breakdown, na tunarudia hii mambo sana, lazima tusupport president wetu, lakini pia wale ambao wanakula kwa hii ugonjwa ya corona, Mungu atawalaani. Mungu atawalaani. Kama utakula pesa ambayo ingefanya mtu akuwe admitted kwa hospitali, hata hautakuwa na amani. Tunasema DPP achukue hatua ya kuprosecute wale ambao wameiba pesa ya umma, especially KEMSA, especially pesa ya COVID na corona, sababu sio haki watu wateseke, hawana makazi. Ukisikiza vijana, si shida ingine, hata nikienda Karunga, nikienda wapi, shida ni hiyo hiyo, hakuna makazi. Na hiyo pesa ingeongezewa kazi mtaani, isikuwe tu ni ya Gilgil Town, iingie mashinani. Kila mtu apate kama ni 300, apate 200, alishe watoto wake. With you. Lakini pia tunaambia CS Magoha, hatutaki watoto wetu warudie shule. Mimi maoni yangu, candidates class 8 na form 4, kama tunafungua markets, hata hii tujipange, wachukue shule yote wafanye mtihani mpaka mahali walikuwa wamesomeshwa. Sababu kama umesoma miaka 7 hauwezi kakosa kuwekewa mtihani na upite. Sababu wazazi pia wamejipanga. Wewe umelipa, umebakisha huko, unahema mwaka ya mwisho, uko na mtoto form 4, unataka amalize ndio usomeshe wengine, alafu unaambiwa urudie tena ulipe fees. It is not possible. Na CS Magoha ametuzungusha sana bila kutupea plan yoyote. Ya mwisho akasema sasa mpaka president aseme. Surely kama ni president alikuwa angesema kitambo, wewe ulikuwa unatuambia tungojee nini? Hii community education na machifu wetu wako hapa, they can assure us hakuna kitu wameambiwa. Ama mmeambiwa itakuwa aje? Nani watafanya kusomesha watoto? Kama mtoto amesoma mpaka form 3, Asetiwe exam, wachukue shule mzima, wasanitize, waoshe mkono na wafanye mtihani. Because it is possible. Tumefungua markets, tumefungua mandege, tumefungua makanisa, hata wedding sasa watu wanafanya. Sasa mbona mtihani isifanywe? Ndio maana unasikia mimba za mapema, na mtoto akiwa anapata mimba hata HIV ako at risk ya kupata, ama ni aje? Lakini vile vile ninajua kuna watoto wanapatikana mimba wa rika moja, lakini wale ambao wanatia watoto mimba na wewe ni mzee mzima, chief, lazima tuwachukulie hatua. Tukishika mmoja wawili, watakuwa wakiona mtoto wa shule wanapotea. Lakini mambo ya kusema tuende tumalizie hii maneno hapa, mama hataki kuaibika ni lerida ama ni pastor, tunataka kumaliza hii maneno. Hatutamaliza, tutajipata tukifika Januari hakuna wasichana wa kurudisha shule. Ni wamama na ni watoto wa miaka 14, miaka 15. Sababu naangalia wale watoto tutarudisha shule, I'm surprised. The cases na mimba ambazo ziko hapa za mapema, we'll be very shocked. Kwa wavulana is even worse. Sababu huko ni madawa sasa. Madawa ya mihandarati, bangi, is it true or not? Ukiwa na mtoto teenager hata hupati amani. Because utamuweka aje nyumbani? So hata hii mambo ya community education, CS Magoha apatiane framework ambayo inaeleweka. What does it mean? Machifu wametrainiwa, sababu hawa ndo wanajua vijiji. Nyumba kumi wametrainiwa. Hata sisi tukue hapo tusomeshwe itakuwaje, watasoma aje? Because otherwise tutakuwa tukiongelea Nairobi, kumbe huku chini mambo ni tofauti. Hatuelewi hii community education itakuwa nini. Tupatiwe proper guidance, proper framework, sababu corona haiishi kesho vile tumeona, lakini tunashukuru namba zinaenda chini. Na hiyo ndo mambo tunafaa kukua tukiongelea, si referendum, si nini. Saa hii kwanza tufikirie watoto wetu.